Ndugu zangu, nimekuja tena hapa kwenye soko hili la Kariakoo ambako ujenzi na ukarabati unaendelea kufanyika. Leo nimekuja kwa njia tofauti. Toka ujenzi umeanza, yawezekana leo ni mara ya sita nafika hapa. Lakini pia leo nikasema nije tofauti, nije nanyi, maana mnaona mabati tu, kuona ni kuamini. Nikasema leo hebu ngoja tukumbushane na ndugu zetu, tumetoka nao mbali kwa shida na raha, tukutane muone na nyinyi nini kinachoendelea, kwa sababu ukija mmoja mmoja huwezi kuruhusiwa kuingia. Uongo kweli? Kwa nikasema leo ngoja wapate faida, twende pamoja. Lakini la pili, uongo mdogo mdogo ukirudiwa rudiwa unakuwa ukweli. Mtu mmoja wa propaganda maarufu sana huko Ujerumani alisema ukitaka kutengeneza propaganda, tengeneza uongo mkubwa wenye chembe chembe za ukweli, alafu rudia rudia, wasipokanusha itabaki kuwa ukweli. Sasa nasikia huko mitandaoni na wengine wananiletea message, bwana, nasikia vibanda Kariakoo vimeisha, naomba ndugu yangu nisaidie. Ha! Namuuliza vibanda vipi? Si soko la Kariakoo mmeshagawa, mmeshamaliza. Ongea na watu wako. Haya, nikuulize wewe kaimu mkurugenzi au meneja, vibanda humu vya watu mmeshagawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maeneo ya biashara katika soko la Kariakoo bado havijagawiwa Hata kimoja, na kuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
hata kimoja.
Hayo ni maneno ya mtaani.
Sasa nikasema njia ya kuondoa uongo huu ni kuja nyie mje. Nataka niwahakikishie, na leo hata Mheshimiwa Rais anajua na amenielekeza, nenda kaangalie soko, ujenzi umefikia kiasi gani, asilimia gani. Kwa hiyo nataka na mimi niseme mapema, Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi kwamba soko la Kariakoo likarabatiwe na soko la pembeni lile lijengwe, na maelekezo yake wahanga wa soko hao ndo namba moja katika soko, haya masoko yote. Nataka nirudie tena, Mheshimiwa Rais anataka soko likikamilika, hakuna maombi mengine, waingie kwanza waliokuwa wenyewe wenye soko lao. Tumeelewana? Kule ni maisha mapya, huku kuna haki yako. Lakini niko hapa kuhakikishia kwa niaba ya serikali na hasa maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, soko hili litakamilika Oktoba, tena kwa ubora mzuri, mtakuja wenyewe mrudi katika maeneo yenu kufanya biashara. Kwa hiyo na hao wanaoniletea message ya kuomba vibanda, niseme kwanza, vibanda hivyo ni baada ya watu wa Kariakoo wamekaa, waliokuwa wafanya biashara, soko kubwa.
La wazi liwe dogo, kwa majina walivyotoka, kwa sababu tunataka pia hawa tunaohangaishana nao huko barabarani nao tutawapa kipaumbele kuingia humu ndani wa machinga. Soko la zamani kubwa na dogo tulikuwa na wafanyabiashara 1662. Baada ya mradi huu kukamilika tutakuwa na wafanyabiashara 4000. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la watu zaidi ya 2000. Kwa hiyo nafasi zitapatikana. Mmeona milango tuliyofungua mizuri. Soko letu mpaka sasa limefika 52%, na ninavyoambiwa mkandarasi yuko ndani ya muda na anaweza akamaliza mapema sana, tena nataka amalize mapema zaidi. Kwa hiyo kwa leo nilitaka musikie wenyewe, hili ni soko lenu. Hayo maneno ya wengine sijui kutakuwa kuomba, unaombaje wakati uliondoka kwa utaratibu na majina yenu yapo? Yaani nyie mnatakiwa tu mkae huko, endelezeni biashara zenu, mkiambiwa mrudi safi katika maisha ambayo mliyazoea tena ambayo yameboreshwa. Kwa hiyo nilitaka kuondoa huo upotoshaji kwamba hey, Kariakoo bwana vibanda vimeanza kugaiwa, lakini nyie wenyewe linajengwa soko, lakini hamjui kweli linajengwa, kuna kitu gani kiko ndani. Leo nikaona nivunje protocol kidogo, tuingie kidogo, ila hili kundi sasa, maana mkuu wa wilaya aliagiza viongozi tu, viongozi tu wote wanataka kwenda huko. Kwa hiyo tuliona leo tuje hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana na mchukue hiyo kauli kwamba soko hili likikamilika ni la kwenu kabisa, na tutaendelea, na hata litakapokamilika hatutotaka mtu adhulumiwe. Mmoja mmoja, ingia ingia ingia, wote kadri mlivyoandikwa. Maana tukiacha tu hiyo holela, unaweza ukasikia mimi nimekosa, nilikuwepo. Tulishawahakiki. Fulani alikuwepo, apate eneo lake, fulani alikuwepo. Na nyie mtunze kumbukumbu. Meneja, kumbukumbu, nimekupa tu maelekezo, mtunze